Unaowaona hapa ni mashabiki wa Simba ambao wamekuja kuipa sapoti timu yao ya Simba Queens, na hicho unachokiona hapa ni shangwe mara baada ya kuwafunga wananchi. Sasa niko hapa na Baby Mary, shabiki ama mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Nataka kujua hisia zako mara baada ya ushindi huu.
Anabaya. Yes.
Hisia zako ni nini mara baada ya ushindi huu?
Kiufupi nimefurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata ushindi leo mbele ya watani zetu. Nafikiri ni dabi ya wanawake na mpira umechezwa mzuri, tumepata matokeo. Tunawaambia kwamba sisi bado ni wababe kwao. Kwa hiyo haibadiliki. Swala la uwanja walifikiria kwa wakati mwingine tena.
Mmewakaribisha.
Tumewakaribisha KMC. Tutawapelekea salamu kwamba huu uwanja ni wa aina gani. Kwa hiyo wataamua waendelee au wasuse.
Bana, kitu kilichonivutia si mashabiki wa Simba wala Yanga ambao mmejazana hapa. Hii inaleta tafsiri gani kwenye soka la watoto wa kike?
Hii tafsiri yake ni kwamba mpira wa wanawake nao ushakuwa, ushatanuka, umekuwa ni mpira ambao unafuatiliwa na mashabiki na wanachama wengi pia wa vilabu vyao. Kama unavyoona leo uwanja umejaa upande Simba, ila Simba ni wengi kuliko Yanga. Watu wa Simba wamekuwa wakisupport sana timu yao ya wanawake. Kwa hiyo inatupa motivation kwa sisi wanawake kuona kwamba mpira ni ajira. Mpira sio mchezo wa wanaume tu. Hata sisi wanawake tunaweza tukapambana, tukapata ajira kwenye soka pia.
Okay.
Yeah.
Bwana, tunapeleka ujumbe gani sasa kwa wananchi?
Nawapa salamu wananchi. Hii ndio KMC, uwanja wa Kinondoni. Upo uwanja wa Kinondoni ambao upo Mwenge katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo wasikate tamaa, tunawakaribisha. Sisi ndio wenyeji. Wale KMC ni wenye uwanja, ila sisi ndio wenyeji wa uwanja huu. Wasisite. Hii timu ya Yanga Princess tumeionyesha utawala wa uwanja huu. Mechi ya kwanza tulisuluhu, wakaweza kututoa kwa matuta katika ile ngao ya hisani. Lakini leo hii kwenye ligi tumeonyesha ubabe wetu. Kipindi kile ilikuwa changamoto ni vibali tu. Vibali vimerejea. Hii ndio Simba Queens ambayo tunaiamini na tunaisupport popote pale ilipo. Kwa hiyo wasikate tamaa. Hawa ni wanawake na wanaume wao wana deni kwetu. Sio mchezo.
Bwana, shukrani sana.
Thank you.
Bwana, ni mashabiki hao wa Simba Sports Club. Unavyowaona hivyo, vibe limekuwa ni kubwa. Mimi hapa nitapiga story bado na mashabiki wa klabu hapa ya soka Simba. Niko hapa na Al-Qaeda.
Furaha imetuleta uwanjani. Yeah.
Wanasema wananchi mmewakaribisha.
Tumewakaribisha vizuri maana walikuja kufagia uwanja na leo tumewafagilia dada zao. Walikuja wanaume kufagia uwanja, leo dada zao tumewafagilia vizuri vizuri. Kwa hiyo hii ni kwamba inaonyesha kwamba nini maana ya ubaya ubwela. Aje kaka mtu, aje dada mtu. Watafagiliwa, wametufuata wao wenyewe. Wametoka Ndengerekoni wamekuja Uzalamuni.
Wanasema hii haijawauma kwa sababu waliwafunga nyinyi kwenye ile nini ngao ya jamii.
Hayo ni maneno yao, na kama haijawauma wameanza na Azamu, wamefuata Tabora na sasa hivi tena ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hii lazima itaendelea kuwauma. Sio kwamba haijawauma, inawauma na wanajua kabisa kwamba hii ndio maana ya ubaya ubwela. Kwa hiyo lazima tu ubaya.
Klabu ya soka ya Simba wakiwa wamekuja hapa KMC Complex ambapo kuja kuwapa sapoti dada zao Simba Queens, na mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, na Simba Queens ameibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Corazon ambaye amefunga kipindi cha pili, na hichi kinachofanyika hapa ni vibe la wana Simba, na hii yote ni kuchagiza ule ushindi ambao wameupata hapa. Wanasema kwamba wamekaribishwa Yanga wamekaribishwa hapa uwanja wa KMC kwa sababu walikuja kufanya hapa shughuli ya usafi, na usafi hatimaye umewapalia dada zao. Sasa wenyewe wanachodai kwamba kituo kinachofuata ni kwa Yanga Afrika, Yanga wanaume ambao wao ndio kituo ambacho kinachofuata. Hili unaloliona ni vibe la wana Simba ambalo linapigwa hapa, na hii yote ni kwa sababu tu ya ushindi ya kile walicho kipata hapa katika uwanja wa KMC. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba TV.